Taasisi zote za umma, mashirika ya umma, serikali za mitaa, haya matumizi ya mazoea mazoea wachambue wenyewe mapema, na Wizara ya Fedha ikate. Waziri wa Fedha ana mamlaka hayo, wakate hayo matumizi yasiyo na ulazima hayo, tupeleke kwenye miradi iliyosimama ili tuongeze kipato cha wananchi, tuongeze mapato mengine, tuweze kutekeleza miradi ya maendeleo. Mazoea mazoea, kalenda, kifurushi cha vinywaji, kadi. Kadi si utume tu hata kwa WhatsApp, mbona inaenda tu. Maua, maua si utume kwa WhatsApp tu. Nilisema jana Dodoma, mambo haya ya kuzoea zoea. Mheshimiwa, tulipoingia serikali ya awamu ya tano, wazo la Mwalimu Nyerere ilikuwa serikali yote ihamie Dodoma. Alipofika, ili imeshakuwa historia muda mrefu linajirudia. Ilipofika serikali ya awamu ya tano, Rais Magufuli akasema tunahamia hata kama hatuna jengo hata moja. Majengo yakajengwa ya mpito. Rais Samia alipofika amejenga majengo ya kudumu kwenye mji wa serikali. Majengo yanatazamana kwenye mji wa kudumu. And then inakuwepo hoja ya wananchi inayohusu jambo linalohitaji utatuzi wa haraka ili liweze kuleta tija kwa mwananchi huyo. And then viongozi mlioko maofisini wanaandikiana barua. Barua kwa watu ambao ofisi ziko eneo hilo hilo pamoja. Hata sisi Wasukuma pakiwepo ngoma iko hapo hapo kijijini, tulikuwa hatutumi barua. Usimirago wa magolo, unaenda hapo hapo, unaenda unashuhudia. Nimesema kuanzia sasa taarifa ya utekelezaji isiwe barua iliyoandikwa. Taarifa ya utekelezaji, nataka jambo lile linaloongelewa lielezewe limetatuliwaje, sio utekelezaji. Barua ilienda kwa kumbukumbu namba hii na hii. Kumbukumbu namba sio utekelezaji. Utekelezaji watu waseme tulikaa, tumekubaliana hivi na hivi, hatua tumechukua hii na hii, tatizo hili limeisha hivi na hivi. Sio watu kuhesabu siku tu ziishe. Anaripoti ofisini siku ya kwanza mpaka ya mwisho, analipwa, imeisha. Anakaa miaka ya kutosha, anapanda daraja kwa kukaa. Wala wanaoandika andika kwamba huyo atachukiwa sana, na watangazieni. Nani kawaambieni mimi nililetwa kwa ajili ya kupendwa? Nani kawaambia hivyo? Tuna kazi ya kufanya ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa na kiu ya kuona hayo anayatimiza kwa wananchi. Na watendaji wa kazi hizo ni sisi. Na wakati wa kufanya hayo ni sasa. Sote ambao tunawajibika kufanya haya lazima tuyafanye tena, tuyafanye sasa. Huo ndio uelekeo ambao Mheshimiwa Rais ametoa na mimi anipe jukumu la kusimamia. Niliona nianze na hayo baada ya waheshimiwa wabunge kuwa wamesema, na waheshimiwa wabunge nimalizie kwamba nilikuja ziara ile ambayo ilikuwa na jukumu mahususi. Nimekuja leo kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Baada ya bunge nitapanga ziara kupita eneo kwa eneo kufuatilia utekelezaji wa maelekezo haya ninayoyatoa. Nitapita kote. Nitapita kote. Na niwaombe viongozi wote na watendaji wote, kama kuna jambo la kufanyiwa kazi katika maeneo yetu, zungukieni, fanyieni kazi hayo maswala yanayohusu utekelezaji wa shughuli hizo za serikali. Kama kuna jambo ambalo wananchi wanataka serikali ifanyie kazi, pokeeni, fanyieni kazi. Kama linawazidi kimo, Pelekeni kwenye ngazi inayofuata. Kama hata milango ya Mheshimiwa Rais iko wazi, na sisi wasaidizi wake milango ya kupokea kero za wananchi iko wazi, wananchi wanakaaje na kero na ninyi msiwasikilize? Piteni, sikilizeni. Mtaona waheshimiwa mawaziri wana chini ya miezi mitatu tangia wateuliwe, wameshazunguka maeneo mengi tu. Huu ndio uwe mwenendo wa kila mmoja ambaye ana wajibu wa kupokea hoja na kero za wananchi.